Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2. Wa.
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,100,000 tu.
Ne.
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
2. Ki.
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka.
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
Zo.
Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi.
Tuko katika wiki ya huduma kwa mteja na benki ya TPB tumekuwa na wateja wetu na wateja wetu ndio waliotusababisha tufike hapa, tuwepo hapa. Kwa hiyo tukaona ni muhimu kukaa na wateja wetu kuwashukuru kwa kuweza kuwa na sisi, kwa kutuunga mkono, na ndio sababu hasa ya sisi kuwepo hapa. Kwa hiyo lengo lililotukutanisha hapa leo ni kuwashukuru wateja wetu na kusema neno asante kwa wateja wetu kwa kuwa pamoja na sisi. Sekta za kilimo, uvuvi na mifugo ni sekta ambazo zilikuwa zimesahaulika kabisa na mfumo wa kibenki. Benki nyingi zilikuwa haziwafikii hawa Watanzania ambao wanafanya shughuli hizi kwa sababu walikuwa hawakopesheki. Lakini benki ya TPB kupitia malengo yake ya tunasema tuna financial inclusion, kuwafikia Watanzania wote na kuweza kuwapatia huduma za kifedha, tuliweza kufungua dirisha kwa ajili ya wavuvi, tulifungua dirisha kwa ajili ya kilimo na mifugo. Na sasa hivi tunavyoongea tumeweza kutoa mikopo mbalimbali kwa watu ambao wanafanya shughuli za kilimo kwa riba nafuu kabisa, kwa watu wanaofanya shughuli za mifugo, na sasa hivi tuna akaunti za maalum kwa ajili ya wavuvi. Kwa hiyo yote ni kufungua wigo na kuweza kufikia sekta hizi ambazo zilikuwa hazifikiwi na mabenki, lakini ndio sekta ambazo zinaajiri Watanzania zaidi ya 75%. Kwa hiyo benki hii ya Kitanzania inaenda kabisa zaidi kuweza kuhudumia Watanzania na kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanaboresha maisha yao kutoka kiwango kimoja cha maisha mpaka kiwango kingine. Nawaahidi wateja wetu mambo mazuri sana yanakuja. Sasa hivi kama mmesikia tumeweza kuanzisha huduma za afya kwa maeneo ya kule kanda ya Ziwa, na kwa kweli huduma hizi zitaenea nchi nzima, na tunawaahidi wateja wetu muendelee kuwa na sisi. Benki ya TPB iko kwa ajili yenu na itaendelea kuwapa huduma bora zaidi siku hadi siku. Kwa kweli tunawakaribisha wateja wetu wote na wale ambao hawajawa wateja waje wafungue akaunti zao mbalimbali kwa ajili ya matumizi yao na huduma zao hizo wanazofanya za kiuchumi. Tunawakaribisha sana wale wote ambao hawajawahi kufungua akaunti watembelee benki ya TPB, watembelee matawi yetu iliyoko hapa Tanga waweze kufungua akaunti, na tuna huduma mbalimbali za mawakala, wataweza kupata huduma kupitia mawakala na kupitia huduma za simu, simu zao za viganjani. Huduma zetu za benki zinaunganishwa na hizo mifumo hii ya huduma ya simu za viganjani, huduma za wakala na maeneo, tuna huduma pia za internet banking. Kwa hiyo tuna channel kubwa sana ya kuweza wateja wetu kuweza kupata huduma. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Benki hii imekuwa inatoa huduma rafiki na rafiki kabisa kwa Watanzania wa hali ya kawaida.
Ninaitwa Tulo Joseph Kaniki, nakaa Magoroto, wilaya ya Muheza. Kwa kweli nikizungumza mimi nimestaafu mwaka 1964. Baada ya kustaafu, pensheni yangu ilipita moja kwa moja kwenye posta, kwenye benki hii. Kwa hiyo nimepata hiyo hela bila usumbufu. Tulikuwa tunapewa hela kidogo, lakini baadaye tukaongezwa. Nashukuru serikali imetuongeza kwa kweli. Maana hela ilikuwa ni ndogo sana. Hata hizi kununua hata sukari. Lakini nashukuru wametuongeza, nashukuru hasa sisi wastaafu. Kwa kweli benki hii inafanya kutubembeleza. Hasa mimi nimebembelezwa. Na yeye mzee unataka mkopo? Naambia hapana. Nikaja nikachukua mkopo. Nimelipa bila kujua. Kuja naambia mzee mkopo wako umeisha sasa, endelea tena, unataka kuchukua tena chukua. Nikasema sasa ngoja kwanza nisubiri. Kwa kweli siwezi kusema uongo. Imenisaidia, nilikuwa sina kibanda. Nikaja nikachukua mkopo hapa, nikaenda nikajenga kibanda changu. Nikakaa tena, nikaja tena, nikachukua mkopo, nikaenda nunua ng'ombe wangu wa kisasa wa maziwa. Kwa hiyo sasa hivi ninakunywa maziwa kutokana na benki hii. Kwa hiyo natoa shukrani kwa kweli. Halafu kinginecho, katika kusomesha watoto wangu, nilikuwa nimesha staafu. Lakini nashukuru nimesomesha watoto wangu mpaka wamemaliza. Sasa wengine wako makanali wa jeshi, sijui wa nani huko, sasa hata sielewi. Kwa hiyo naishukuru sana Benki hii, na tunaomba Mungu azidi kuibariki, iendelee, itusaidie sisi wastaafu, kwa sababu sisi wastaafu hatuna pengine tunapokimbilia, tunakimbilia hapa. Ninyi ndio walinzi wetu sisi, ndio ambao mnatulea. Kwa hiyo tunaomba mzidi kutulea hivyo hivyo mpaka Mungu atakapotuchukua. Asanteni sana.
Mimi binafsi nina muda wa miaka kama miwili tangia nijiunge na benki hii, na mimi ni mstaafu, ni afisa kilimo na mifugo. Nimenufaika na benki hii kwa kweli. Nimeshachukua mikopo karibu mara mbili. Tangia mwaka wa kwanza nilichukua kwa muda wa miaka 4 ikaisha, nikaja tena nikapewa kwa 4 tena, ni mwaka kama wa pili sasa katika mkopo wangu huu wa pili. Kwa hiyo kwa kitendo hicho binafsi nimefarijika sana na huduma ya benki hii. Kwa hapo nawapongeza, asanteni. Mimi sasa ni mkulima, labda sijaona huku kwenye ukulima mnafanya nini, lakini kwa kuwa leo mmenitambulisha nitajiingiza na mimi.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2 1
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
2 Ki
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale.
Le
Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.